Wananchi hao wamesema kifo cha Dr. John Magufuli ni pigo kwa taifa kutokana na jinsi alivyokuwa amedhamiria kuwaletea maendeleo wa Tanzania kwa kuifanya nchi ya Tanzania kuwa ya viwanda na yenye uchumi wa kati.
Tuendeleze nyayo zake, hata hao atakayeapishwa, kwa mfano kama ataapishwa leo makamu wa rais, basi aendeleze nyayo zake, awe jasiri, asiogope kitu, awe kama yeye Magufuli. Tushikamane, tuwe pamoja, ni vizuri sana. Tutamuunga mkono Mama Samia.
Naitwa Godwin J. Ngeta. Huu msiba ni wa wote. Kwa kweli mimi nimepokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, yaani masikitiko makubwa. Sasa wasiwasi wangu tu mkubwa, huyu bwana alianzisha miradi mikubwa mno, lakini hao waliobaki wajitahidi kumalizia hiyo miradi aliyokuwa ameanzisha. Kingine kikubwa, tudumishe amani. Kwa hiyo tutangulize Mwenyezi Mungu katika hili, pia tuendelee kuwa na uvumilivu. Kwa hili tujishike, tushikamane, tuwe kitu kimoja hapa. Sasa swala la siasa tuliweke pembeni, taifa kwanza, amani kwanza, taifa kwanza.
Kwa kweli tumempoteza rais mshupavu katika awamu yetu hii ya tano, ambayo amefanya kazi kubwa, na tuzingatie na tuweze kumaliza ahadi zake. Ila kubwa, sisi sote tuliobaki tuwe mshikamano, twende vizuri, tuache tofauti zetu, tukizingatia nchi yetu kwa muda mrefu. Awamu ya kwanza tumezingatia amani, utulivu na upendo. Naona hiyo ni jambo kubwa sana, sisi tulichukulie kwa ajili ya faida inayokuja mbele. Na nafikiri mheshimiwa ametutoka, lakini lazima ameweka foundation iliyobaki ambao tutawategemea nao watarithi kuleta kila kinachowezekana: usawa, heshima, usalama pamoja na maendeleo kwa taifa.
Mi naona katika mambo ya mshikamano, mi naona tu sasa hivi tushikamane sana, wakati huu ni kipindi kigumu cha msiba, na tu mambo yote ya tofauti yetu tuyaweke pembeni. Kama kuna mtu yoyote ana tofauti, basi tusamee na kuwa kitu kimoja, tushirikiane vizuri zaidi.
Cha kwanza tumepokea kifo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa masikitiko, kwa mshtuko mkubwa kama binadamu mwingine yoyote. Sasa tamko rasmi la chama litatolewa na mwenyekiti wa chama taifa, lakini mimi hapa ni msemaji wa mkoa, so kwa niaba ya wanachadema mkoa wa Shinyanga natoa pole zangu kwa familia ya Mheshimiwa Rais, kwa Watanzania na watani zetu wa Chama cha Mapinduzi. Msiba huu unatukumbusha wote ni binadamu, kwamba tunazaliwa, tunaishi na tunaweza tukafa kama binadamu yoyote. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna aliye daraja la juu wala la chini. Sasa cha muhimu ni kuyachukua yale mema ya kwake aliyoyaasisi, yale mabovu tuachane nayo. Kwa mujibu wa sheria ya vifo ya viongozi, sheria yetu inataka kwanza anapofariki Mheshimiwa Rais tupate siku 21 za maombolezo. Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo tutaomboleza sisi kwa mujibu wa sheria kwa siku 21, sio siku 14. Na bendera za ofisi zetu mkoa wote na nchi nzima tumeambiwa zitapepea nusu mlingoti kama ishara ya kumwenzi Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tunawasihi tu tusilipe kisasi kwa kisasi, tuwalipe kwa mema, tuwafanye maombolezo mazuri ya kumheshimu, atangulie mbele za haki, alikuwa kiongozi wetu, ipite, tutaendelea na mambo ya siasa.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.